Kwangu. Bwana Yesu asifiwe. Kweli sikuchelewa, nikawa na ujauzito, nikabeba ile mimba, nikawa na msiba. Sasa baba akawa amelalamika sana, akasema mmeshamwamini huyo mchungaji wenu, hamtusikilizi wazazi. Nikasema wazazi walishindwa kunisaidia kipindi naumwa, nataka nakufa kwenye mchelewa, nikawa na ujauzito, nikabeba ile mimba, nikawa na msihi Mungu, namwambia Mungu, aliposema mtumishi wako ameona mtoto wa kike wa brown, na mimi nahitaji mtoto huyo huyo wa kike, naomba na iwe kwangu. Nikawa namuomba Mungu hivyo hivyo, lakini saa zingine ukisikia tumbo linauma, imani inakuja tayari na hii mimba inatoka. Yaani kwa kitu nikisikia tumbo inaniuma najua tayari kabisa, maana nilikuwa nimeshazoea. Unaweza kuwa tu mzima unaamka vizuri, lakini unaweza ukafika hata kanisani unashangaa tumbo linakuuma. Ukifika nyumbani tayari mimba imetoka hivyo. Namshukuru Mungu, yani ile mimba nilibeba haikuwa hata na uzito wowote ule. Nilikuwa nakuja ibadani saa zingine naimba na kwaya naruka, yani nilikuwa sisikii uzito wowote wa mimba kama mimba zile zingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimba ikafikisha miezi 9, siku naenda kujifungua nikampigia mama simu, uchungu unaniuma sana. Nikasema nimpigie mama simu, maana baba sasa nitamwambiaje? Maana ni wa kiume. Nikapiga simu kwa mama. Bahati nzuri baba anasemaga, mimi sinaga bahati. Baba akasema ninasema bahati nzuri. Baba akapokea simu. Sasa baba akapokea simu nikashindwa, sasa baba nitamwambiaje? Nikamsalimia baba, akaniuliza wazima hapo? Nikasema mimi naumwa. Sasa baba akajua moja kwa moja naumwa nini uchungu, ila sikusema kwamba naumwa uchungu, maana niliogopa kwanza nitamwambiaje baba. Baba akaniambia njoo hapa kanisani, nikajiandaa nikaja, baba akaniombea. Kwa kweli namshukuru Mungu, hata wazazi wangu hawakuamini. Kwanza mama aliniambia kwamba ameota ndoto mbaya kwamba mimi nimekufa, mimi najifungua nimekufa. Babangu sasa yeye anaamini uganga sana sana, akaniambiaje, kabla hujaenda kujifungua twende tukaangalie kwanza njia, kama njia inakubali ya kujifungua. Nikasema mtoto mwenyewe nimemuomba kwa Mungu. Afa nikamkabidhi kwa waganga, nikasema baba. Sasa baba akawa amelalamika sana, akasema mmeshamwamini huyo mchungaji wenu, hamtusikilizi wazazi. Nikasema wazazi walishindwa kunisaidia kipindi naumwa, nataka nakufa kwenye mimba, ndio wamesimama sasa kwenye kujifungua, yani hivi wamekuwa ni wazazi tena wako karibu na mimi. Nikasema hapana. Baba aliomba, nikaenda hospitalini, sikuchelewa, muda wa saa 6 za usiku nikajifungua mtoto wa kike. Nikasema imetimia kweli, mchungaji aliyokuwa akiyasema yametimia.
Amen. Amen.
Namshukuru Mungu sana.
Basi makofi kwa ajili ya wapendwa hawa. Kuna tatizo unaweza ukaliona lakini ukachukua tu ni swala la kawaida, lakini nyuma ya lile tatizo kunakuwa na roho. Wakati unaona mimba zinatoka, pengine unaweza ukafikiri ni mfuko umelegea, na kama umelegea basi yupo anayeulegeza. Kwa hiyo kunakuwa na roho ambayo inakuwa inasimamia lile tukio na kunakuwa na lengo. Tunarudi hapa katika Marko sura 4 na tuna dakika chache kwa sababu kuna mambo ya kufanya sasa hivi. Inasemaje 39? Alipoamka
Akaamka akaukemea upepo,
akaamka,
akaukemea upepo, akaiambia bahari, "Nyamaza, utulie."
eh?
Upepo ukakoma, kukawa shwari.
Amen. Amen. Hayo ndiyo mambo hayo. Unaona mme.